Alikuwa mwenda wazimu.
Alikuwa mwenda wazimu.
Mlikuja naye hapa?
Tulikuja na yeye hapa, nikatoa sacrifice hadi akapona, saizi amepona.
Madamu, mkumbatie, Yesu ameregesha afya. Ako na aibu ndogo ndogo. Habari ya leo?
Niko mzuri.
Imagine mimi naombea watu mpaka sijui hata asimjui na namtafuta kwa umbali. Lakini cameraman watamjua. Wao wanamuelewa sasa, wao wako na hizo clips. Wewe ndio ulikuwa unalia pale mbele.
Pastor.
Ha?
Pastor, nilikuwa na mtoto mdogo, mtoto Ndio.
Huyu ndiye alikataa mtoto.
Kumnyonyesha. Hakuwa anataka. Mtoto analia, mara naenda nje, mara narudi. Naye alikuwa amefungwa hapa hivi na nini?
Alifungwa na ile leso.
Yeah.
Lakini leo ametulia na mnapendana.
Leo tuko sawa. Ushuhuda Kabisa.
Kabisa.
Then ushuhuda pili, pastor. Mi wajua kuna wakati hapa nililia hapa church. Eti niko na shida nyingine ya MWK. Nilisema hapa hadi nililia sana. Kama unanielewa, pastor.
MWK gari.
Eh?
Pikipiki.
Hapana.
MWK ni nini?
Waje sijai mwambia naye.
Mpango wa kando.
Sijai mwambia.
MWK ni mpango.
Sijai mwambia.
Nyinyi nawe. Siku hizi mnaita MWK.
Sijai mwambia mimi bado.
Mpango wa kando MWK.
Ndio, pastor.
Mpango wa kando. MWK. Lakini bado yuko?
Hapana, nimeacha pastor. Hata nataka tubaki naye hivi pastor.
Mkumbatie tena mtu aone wivu. MWK atoke kwa ndoa ya mwenyewe.
Amen pastor.